Bana, kwanza story ya movie hii kwanza imejaribu kuzungumzia mauaji fulani hivi, mwendelezo wa mauaji ambao yalikuwa yanafanyika. Na sasa tunampata jamaa ambaye alikuwa ni muuaji mwenyewe kabisa, ambapo wapo kama saba hivi. Hawa majamaa bwana ni hatari, tunaita deadlies. Hawa majamaa ni madeadlies. Bana, wanafanya baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni hatari, hususan plani zao wanawazipanga kuweza kumaliza jamaa fulani anaitwa Villainous John Doe ambaye alikuwepo katika movie hiyo. Bana, sasa filamu hii ni moja kati ya filamu pia ya kutisha. Ni ya kutisha bwana. Alafu ni yani imebase sana, ni ya kutisha hapa namaanisha kihalifu, yani masuala yale ya uhalifu yale hatari, yale ya kutisha, uhalifu wa kutisha bwana. Picha hili ni la mwaka 1995. Ujaribu kucheki mle ndani jinsi ambavyo matukio hayo, wafungwa kitu wanachofanyiwa, watu wanaofanya makosa, masuala ya uhalifu tu ndio mebezi huko, maana kuna wapenzi wa movie kama hizi hapa. Bwana, picha hii ilidirectiwa na David Fincher, mmoja kati ya madirector wakali wa enzi za miaka 90 na kitu huko. Sasa movie hii pia iliandikwa na Andrew Kevin Walker na nyota waliocheza katika movie hiyo tunampata Brad Pitt. Brad Pitt ni mmoja kati ya masterling ambao wamekuwa wakitengeneza movie kali kabisa. Pia kuna mzee mmoja hivi anaitwa Morgan Freeman, mzee mmoja hivi hapa Black Black hivi. Pia kuna Gwyneth Paltrow na Joyce C, kuna Mark Gray, wote wamehusika katika kutengeneza picha hili. Brad Pitt ndio starring mwenyewe, mle ndani amecheza kama Davis Mills. Alafu kuna mzee anaitwa Morgan Freeman, yeye amecheza kama Detective Lieutenant. Alafu kuna Kevin Spacey amecheza kama John Doe huyo katika movie hii ambayo story sana imebase kwenye hawa watatu, Brad Pitt, David Mills, Morgan Freeman, Detective Lieutenant huyu, alafu na Kevin Spacey ambaye amecheza kama John Doe. Yeah. Hii ni short film review na hii ni Jepson Port TV. Leo nitaka niweze kujuza kuhusiana na hili, sina la ziada kwa leo. Picha kali hili hapa The Seven la mwaka 95, picha ambalo ukijaribu kulicheki utatamani uendelee kulitazama tena.